Alitarajiwa kuwa kaka mpya huko Brazil. Alitarajiwa kuwa talanta mpya ndani ya Brazil. Oscar alikuwa na kila kitu kilichomfanya awe mchezaji bora ulimwenguni. Mnamo mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 19 alijiunga na klabu ya soka ya Chelsea. Oscar alishinda ligi ya UEFA Europa League akiwa na Chelsea mnamo mwaka 2013 wakati wa msimu wake wa kwanza huko barani Ulaya. Mashabiki na wapenzi wa soka walimtabiria makubwa kutokana na kiwango chake kizuri na kipaji cha hali ya juu alichokionyesha huko darajani. Lakini je, mashabiki na wapenzi wa soka hawakuwa sahihi? Je, nini kilichomtokea mpaka akaamua kuachana na Chelsea na kujiunga na klabu ya soka huko Uchina? Baada ya kuhamia China, Oscar aliwahi kusema kuwa kila mwanasoka au kila anayefanya kazi hufanya kazi ili kupata pesa ili kuweza kuzisaidia familia zao. Nilitoka kwenye familia duni sana huko Brazil, hatukuwa na chochote. Haya ni matunda ya kazi yangu. Ninapopata kidogo, vivyo hivyo nilivyokuja hapa, nitaweza kurudi Ulaya. Uamuzi wote nitakaofanya, kila mmoja atauzungumzia kwa namna yake. Wachezaji wote wa kigeni wanaokuja hapa wako kwenye kiwango cha juu sana. China ina nguvu kifedha na wakati mwingine inatoa ofa ambazo wachezaji hawawezi kukataa. Lakini kama tulivyoona Paulinho akihamia Barcelona, wachezaji kwenye timu yetu kama mimi, Hulk pamoja na Eriksen wana ubora wa kutosha wa kuweza kurudi barani Europa.
Mikel to Lampard. Now Ashley Cole. There's Oscar again. Oh, he's done it again. Simply sensational. What a story. If there was a deflection on the first, there was no doubt about this one. Sweetly struck into the top corner. Stamford Bridge has a new hero.
Oscar dos Santos Emboaba Jr. alizaliwa Septemba 9 mwaka 1991 huko Americana nchini Brazil. Baba yake Oscar alifariki dunia katika ajali ya barabarani Oscar alipokuwa na umri wa miaka 3. Wakati huo mama yake Oscar alikuwa mjamzito wa dada yake Gabriela. Oscar aliwahi kusema wakati alipokuwa anakuwa alimkumbuka sana baba yake na alitamani baba yake angekuwa anamwangalia wakati akicheza mpira wa miguu wakati wa utoto wake. Oscar pia anasema alikulia katika familia ya kimaskini ambayo haikuwa na chochote. Oscar anaeleza mafanikio ya mpira wa miguu ni zawadi kwa mama yake Suel ambaye alilea watoto watatu pamoja na yeye binafsi Oscar. Mnamo Julai 25 mwaka 2012, Chelsea ilitangaza kumsaini Oscar kwa kandarasi ya miaka 5. Mnamo tarehe 19 Agosti mwaka 2012, Oscar alicheza mechi yake ya kwanza huko Chelsea alipoingia dakika 64 katika mchezo wa ufunguzi wa Chelsea msimu wa mwaka 2012-13 dhidi ya Wigan Athletic. Oscar alicheza mchezo wake wa kwanza mnamo tarehe 19 Septemba kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Juventus, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 2-2, akichaguliwa kuwa mchezaji bora kwa kuonyesha kiwango bora. Siku tatu baadaye alicheza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya Uingereza dhidi ya Stoke City, mchezo ambao Chelsea ilishinda goli 1-0. Alifanya vizuri sana na kumfanya kuhakikishiwa namba chini ya kocha wa wakati huo Roberto Di Matteo. Alifunga goli lake la kwanza Chelsea katika mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya kikosi cha Shakhtar Donetsk. Mnamo tarehe 23 Disemba mwaka 2016, timu ya ligi kuu nchini Uchina ijulikanayo kama Shanghai Port FC ilithibitisha rasmi kwamba imekubaliana na klabu ya soka Chelsea kwa uhamisho wa Oscar. Aliondoka Chelsea akiwa ameshinda mataji ya ligi kuu nchini Uingereza mara mbili, kombe la ligi pamoja na UEFA Europa League. Aliondoka Chelsea akiwa bado anahitajika. Alipendwa sana na wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo, mapenzi ambayo hayajawahi kupotea hadi vileo. Ingewezekana kubaki Chelsea, lakini nguvu ya pesa ya Wachina ilimshinda Mbrazili huyu, na hata umaskini wa familia yake ulichangia kwa asilimia kubwa. Oscar dos Santos Emboaba Jr.
Ataendelea kubaki mioyoni mwa mashabiki wa klabu ya soka Chelsea. Pengine siku moja yawezekana akarejea darajani. Mimi ni Hosea kutoka Darajani 1905. Hakikisha una subscribe Darajani 1905 ili uweze kupata habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili.